Funge viatu, nenda kwa babu umsalimie.
Usijali, nitamsalimia.
Usisahau zawadi.
Oh, kwa jinsi ninavyokupenda nitakuletea zawadi.
Kweli?
Ndiyo mke wangu.
Nakupenda pia.
Alafu na hofu kukuacha mwenyewe peke yako nyumbani hapa.
Ushaanza. Uniamini eh?
Nakuamini, si unajua nakupenda sana.
Tayari. Na ukienda uwahi kurudi.
Usijali, kwa jinsi ninavyokupenda, chafu tunarudi. Utaniua.
Takuwa na nini?
Sio kwa mapenzi haya mke wangu.
Kawaida.
Basi chafu asituwahi, nisichelewe.
Haya.
Love you.
Haya.
Bebe yetu.
Twende.
Chafu basi tuwahi. Naomba univalie sasa hilo begi.
Wewe nenda msalimie babu. Mwambie tunamkumbuka sana, tutakuja kumuona.
Usijali, nitamsalimia.
Asahau kupa zawadi zangu.
Sawa.
We Makonde. Kaa vizuri tukae bwana.
Vipi?
Fresh. Bwana Makonde, huyu ndugu yako hataka kuniambia chochote, ananificha hadi sasa hivi.
Kwani bwana wewe una matatizo gani?
Sasa sikwambii nini? Mimi nani sijakwambia?
Kwani msela wewe una matatizo gani? Suseme.
Sasa mbona mimi nishawaambia? Au mimi nataka nisemeje mimi?
Hujaniambia chochote, unanificha, hutaki kuniambia.
Sasa kaka mimi nimekuficha nini wakati ndani nimeshakwambia?
Wewe bwana wewe kunitia viboko tu zaidi tunachekea nchekea.
Sasa hivi kaka mimi nikueleze nini? Au nikwambiaje mimi?
Hujaniambia ndani kitu gani kinakusumbua.
Wewe bwana wewe, sisi hapa sasa tuna hasira na wewe. Kwani kitu iko nini unachoshinda kukisema?
Shida kutaja jina.
Kwani jina la nani? Hebu liandike kwanza chini.
Ehe, aliandike.
Andike kwanza chini.
Hapo sawa.
Jina.
Haya, huyu hapo tena fadhali. Hapa. No, no. Ya, niandike kwa herufi kubwa ili msome vizuri.
Ba
Nora.
Ndo huyu hapa. Ndo amefanya yote haya.
wewe no, Nora gani?
Si unaona huyu anayekaa hapo hapo kati hapo. Hapo nani? Barabarani hapo.
Wewe huyu aweza kafanya mambo kama hayo. Wewe unafanya kusingizia tu.
We Makonde, unamjua Nora?
Ninajua kabisa, yani huyu hapa mimi mtoto yai wangu.
Sasa anasingizia nini wakati ni kweli? Huyu hapa ndo mcha mwenyewe huyu hapa.
Yaani kuna vitu vingine vya kutiana hasira. Mimi nilijua tu hakuna rafiki wa ukweli. Yaani kikulacho kiko nguoni mwako. Tu kama iko.
Sasa kama nimekaa huko mimi mbona ananisumbua?
Anakusumbuaje wewe sasa?
Mimi si nilikwambia ndani kwamba huyu ndo mwenyewe mchawi huyu. Kitu ananifanyia hiyo hapo. Yule ambaye leo kusimulia kwamba ndo mchawi ndo huyu
Bwana wewe uongo.
Anapoishi unapajua?
hapa. Napajua.
Anipeleke.
Napajua, twende sasa hivi.
Nipeleke.
Twende uso twende.
Makonde, tuongozane twende tukamuone Nora.
Bwana wewe hakuna vitu vya kutiana hasira kama ni hivyo. Yaani mtu anatisha. Yaani vitu vya kutiana hasira ndo kama hivyo.
Sasa kumbe wewe una
Mimi nilijua tu.
sasa ulijua nini?
Yaani huyu sio rafiki wa maana.
Ndio nakwambia msamehe, ila twende tukamuone Nora.
Twende tukamuone. Twende. Twende wewe unataka nani simu yako huyo?
Twende Makonde, Makonde twende.
Sile sio mtu nani mchumba wako sio nani huyo?
Wewe. Yaani mimi hapa nimetibuka.
Twende Makonde.
Ah, twende. Twende.
Shoga yangu, nimekuita hapa maana kule kwenu jao.
Yau tena?
Nina ubuyu umenyoka hivi. Umenyoka hivi.
Ubuyu gani tena huo basi niambie.
Jana yule mtu sikanitoa out.
Usiniambie wifi yangu umetolewa out.
Yaani kanitoa out. Nimekutana naye kuna sehemu moja huko inaitwa sijui inaitwaje huko. We, kanitoa tunakwambia ananiambia ananipenda. Nikamwambia mimi mke wa mtu utanipendaje? Ambia mimi nitakulinda, achana na mambo ya uke wa mtu. Mimi nakupenda hivyo hivyo. Kaka mwenyewe ananukia mtanashati, simaanishi kwamba kaka hapo mbaya. Disco ishaingia na Masai.
Bwana.
Bwana.
Kashakuja huyo.
Ah, kwenda hivyo shoga yangu.
Nawaona.
Na sisi tunakuona.
Mko poa?
Karibu.
Na kweli.
Safi.
Vipi wifi?
Safi, mambo.
Safi. Nafurahi kukuona yangu.
Nafurahi pia. Vipi?
Vipi, naona mnaelewana sana?
Sana.
Itakuwa vizuri zaidi. Kuna kitu nilikuwa nataka unisaidie.
Kitu gani?
Naomba ukae na Nora uongee naye mdogo wangu. Ongea naye, maana tu mambo yake haeleweki.
Kuongea naye kuhusu nini?
Msikize basi, mbona unipe nafasi ya kuongea ukanielewa. Mbona kama una panic panic vipi kwani?
Haka sijapani, mimi nakusikiliza, niongee naye kuhusu nini?
Mwelekeze, maana ni rafiki yako. Naongea mambo mengi. Kwa hiyo nataka nakuomba yani uongee naye ili aweze kuelewa yani kwamba yeye ni nani, yani kwa umri huu alionao anatakiwa aweje. Maana anaona ana kasi sana.
Nikajua na mambo ya maana ya kuniambia mimi na waizangu huko. Ah.
Kwani hayo sio maana?
Odi odi babu. Odi odi babu. Babu. Odi.
Karibu.
Asante.
Bwana Milima.
Naam babu.
Karibu, karibu kabisa mjukuu wangu.
Asante, asante sana babu.
Keti kwenye kiti hapo mjukuu wangu.
Asante sana babu. Ah, oh. Shikamoo babu.
Marhaba. Habari za nyumbani?
Ah, ni nzuri. Naomba nisaidie kidogo kunitolea begi kidogo babu.
Kwani huu mkono mpatwa na nini?
Babu tutaongea.
Vua. Vua. Pole sana. Ehe, ndugu zako pamoja na mkeo nyumbani wanasemaje?
Ah, mke wangu babu ni mzima na wadogo zangu pia ni wazima wa afya.
Ndio.
Ah, kwa kweli wadogo zangu Nora na Sensia kweli wananichanganya sana babu. Wananichanganya sana. Sasa nikaona mimi haya mambo yamenizidia. Nikaona ngoja nikuone mzee wangu. Labda unaweza ukatusaidia.
Sawa, hayo ya wadogo zako naulizia kwanza huu mkono. Au umebeba vitu vizito?
Babu, mimi sielewi. Hichi zaidi kikubwa ndio kilinileta hapa kabla ya kuelezea matatizo ya wadogo zangu.
Hebu kwanza tuangalie. Acha tu, acha tu, wala usiwe na wasiwasi.
Babu, naumia sana babu.
Pole sana mjukuu wangu.
Babu, taratibu babu. Ah. Babu. Babu.
Mbona mzima tu huo mjukuu wangu? Hauna matatizo yoyote huo mkono? Hauna tatizo huo. Ni mambo tu madogo madogo.
Babu, asante. Asante sana babu.
Haya. Sasa umenielezea kuhusu wadogo zako na matatizo. Kwani kuna tatizo gani?
Nora na Sensia kwa kweli imekuwa ni changamoto sana kwangu, hasa kwa Nora.
Ndio.
Nora babu amekuwa jeuri.
Nora huyu
Nora unayemjua wewe sio wa sasa hivi babu. Nora haambiliki wala hasikiki.
Nora huyu huyu unayemjua mimi.
Babu wewe acha tu. Babu, Nora unayemjua wewe, yaani anamdharau dada yake mpaka yafika tena anamdharau mpaka mimi.
Ndio.
Kubwa zaidi jingine ni hilo. Kwa hiyo babu, nakuomba babu. Fanya ufanyavyo vyote babu, ufike nyumbani angalau tukae kikao cha familia, tuangalie tunamaliza vipi haya.
Kuna haja ya kufanya. Mimi nitakuja.
Sawa ndugu wangu.
Basi tena na siku mbili tatu hizi mzee wangu uweze kufika.
Wala sitachelewa. Siku mbili tatu hizi mimi nitakuja, nitaweka mambo yangu sawa, nitakuja.
Basi mimi nitashukuru babu. Sasa babu yangu, kutokana na muda, ngoja nikuachie kidogo kitu ili babu, hii hapa ya kunywa kahawa.
Ndio, ndio. Asante ndugu wangu.
Babu.
Asante kabisa.
Kabisa itakusaidia na humu kwenye begi nimekuletea kuna zawadi ziko humu ndani.
Mungu akujalie. Ndio. Asante sana ndugu wangu.
Kwa hiyo mimi ngoja babu.
Nashukuru sana. Ila msinisahau jamani.
Babu, hatuwezi kukusahau.
Haya sawa.
Nashukuru sana babu. Sasa babu, mimi ngoja niende.
Ndio ndugu wangu.
Ngoja niende.
Aya, ngoja mimi nikusindikize kidogo.
Ah, babu hapana. Wewe ni mzee.
Ndio.
Mimi bado ni kijana.
Ndio.
Wewe baki tu, nitaenda mwenyewe.
Ndio. Basi haina shida.
Kwa hiyo fanya kama nilivyokuelekeza mzee wangu.
Kwa heri, lakini mimi nitakuja.
Haya, sawa. Baki salama mzee wangu.
Haya sawa.
Haya.
Unajua mjukuu wangu ananipa zawadi hivi. Sasa ngoja nikaweke ndani.
Yaani leo. Yaani mimi mnafanya tu kunilazimisha.
Wewe twende tukamuone.
Yaani hapa mimi nina hasira hapa. Si huyu hapo ndo Nola mwenyewe.
Wewe Nola. Kuna msumbua ndugu yangu.
We mkaka vipi?
Kwa nini usumbue ndugu yangu?
Unanijua vizuri.
Nipande kichwani nitakutandika makofi.
Nisikupande kichwani nini?
Kwa nini amsumbue ndugu yangu?
Tena tulia kwanza.
Unanijua vizuri.
Tulia.
Alafu mtoto mdogo
Nola, ondoka
We
nitakutandika vibao wewe.
kwanza. Nenda kwanza. Nazo sio vitu vingine vya kutoka kwa mahindi hivi.
Si ndio nimuoneshe kazi. Kwa nini amsumbue ndugu yangu?
Sasa wewe unaleta mambo ya ugomvi hapa na wewe watu unaishi vizuri mtaa huu.
Wewe ungeacha nimuoneshe kazi.
Huko ndio uenda. Kwani mbona mmechanganyikiwa vibaya? Mmekula miogo nini?
Mnanichanganya.
Mimi ndo maana kupenda mtoto yai wangu.
Shalom.
Yes.
Hakika nimefurahi sana. Asante sana kwa penzi lako. Sijategemea kama ningeenjoy namna hii.
Kwa nini?
Umeniambia vitu ambavyo sijawahi kuvipata tangu nianze kukua.
Asante. Na mimi nimefurahi pia.
Umefurahi?
Sijawahi kuona hivi vitu kabla.
Nataka uwe namba moja dunia nzima kwa wanawake wakutana nao.
Hodi. Hodi.
karibu. Kaka.
Ehe.
Shikamoo kaka.
Marahaba, habari yako?
Nzuri.
Mbona uko peke yako?
Dada hayupo, kaenda kazini.
Kaenda kazini?
Eh.
Okay, sawa. Sasa mimi ndio nimerudi kutoka kwa mzee, kama nilivyowaambia nakwenda kwa mzee. Sasa nimefika nyumbani, mke wangu hayupo. Umeona? Nimekuja kumwangalia kama yupo huku.
Huku hivi hajaja.
Hajafika hapa wifi yenu?
Hajafika kabisa.
Sasa atakuwa ameenda wapi? Sasa hata kwenye simu hapatikani unajua.
Labda simu yake imeshachaji.
Sio kawaida yake huyu mwanamke. Okay, sawa. Mimi kilichonileta hapa ni iko tu. Sina swala lingine lolote. Kwa hiyo dada yako mwambie nilikuja.
Haya, nitamwambia.
Sawa, mimi naondoka.
Sawa.
Haya.
Kesho naomba uwahi.
Poa.
Haya. Unashangaa nini mwanangu? Tayari.
Uko tayari?
Tayari.
Mwana.
Mapema tukishamaliza.
Poa, sikuwezi mwanangu. Ah. Poa.
Eh.
Ah ah.
Ni yalaumu yangu macho yaliyokuona, amani wangu moyo uliokupenda, amani huu mdomo umekosea.
Karibu mume wangu. Nimefurahi kuona.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa pale kwa rafiki yangu.
Toka lini umeondoka hapa bila kuniambia?
Nilituma message lakini simu yangu mimi lazima niweka humo ndani.
Tabia hiyo umeanza lini mke wangu?
Sasa mume wangu tabia gani? Mimi nilikuwa tu kwa jirani pale, nilitaka tu anisuke lakini nikaona na watu wengi nikaona nirudi.
Mke wangu sijapenda ulichokifanya. Hiyo tabia sijaipenda kabisa. Ajabu mimi nafika hapa mlango umefunga. Nikajua mimi nimekwenda kwa wifi zako kule. Kule pia nimekwenda sijakukuta. Tabia mke wangu sijaipenda.
Sasa tabia gani mume wangu? Sema kama nilikuwa kwa jirani pale tu.
Sijapenda ulichokifanya mke wangu. Sijakuzoea hivyo.
Ha! Mume wangu mbona mkono? Huu hapa. Au huu hapa. Jamani.
Inatosha. Inatosha.
Umepona mkono?
Usinifanye nisahau kama umenikosea.
Ah, bwana basi samahani. Sasa nimekwambia samahani, nimefurahi, mkono umepona.
Umefurahi eh?
Karibu ndani.
Basi leo inabidi unifanye mimi furaha yangu irudi.
Ah, jamani. Basi yaishe hapo tuongee mpaka kesho.
Eh, umenikosea. Sikupenda hii.
Bwana, hebu karibu ndani. Utaongea mpaka kesho hapo.
Fungua mlango basi. Fungua mlango.
Sisharudi lakini. Karibu.
Ah, mke wangu leo ukweli. Leo umenishangaza sana. Tamaliza huku ndani. Karibu.
Bwana Mwalimu.
Naam babu.
Nadhani ulikuja nyumbani ukanieleza kuhusu matatizo kidogo ya hapa.
Ndio.
Ukasema kutakuwa na kikao, nije ili tukae.
Ndio.
Haya sasa ndo nimekuja. Nielezee kuna tatizo gani hapa nyumbani?
Ah, sawa babu, asante kwa kunipa nafasi. Babu, nadhani nilipokuja kwako nilikuelekeza kwa kifupi.
Ndio.
Juu ya wadogo zangu Nora na Sensia. Wamekuwa hawaelewani, ugomvi kila siku.
Ndio.
Na tatizo kubwa lipo kwa huyu mdogo wetu Nora. Nora amebadilika sana. Labda mengi zaidi. Naomba dadangu Sensia hapa akuelekeze. Sensia, naomba muelekeze babu kila kitu.
Babu, Nora yaani amekuwa ni mtu ambaye hasikii. Sio kwamba kaanza sasa hivi ya matatizo, kaanza muda mrefu. Nora hamna chochote anachomwambia akafanya, yeye ni kurudi usiku, hafanyi kazi. Ni yani kibaya zaidi ni kwamba kajiingiza kwenye mapenzi.
Nora huyu huyu.
Huyo huyo Nora babu.
Nora, wewe mbona mtoto mdogo sana na wewe ndio sikia huko, mbona tofauti na wewe umri wako?
Babu, nikwambie kitu. Dada ananichukulia mtu wangu.
Nini?
Umenichukulia mtu wangu.
Unashangaa nini?
Kwanza babu, huyu mtu kanikosea sana. Hawezi kuniambia mimi namchukulia bwana wake. Mimi namchukulia bwana wake.
Unashangaa nini? Kuna kitu gani ambacho hukijui wewe? Eh?
Sikia nikwambie na wewe. Usipende kuingia mambo ambayo hakuhusu.
Acha kumchukua bwana
Namchukulia bwana wake, una uhakika?
Eh? Kuna kitu ambacho tukijui.
Kitu gani unachokijua? Sikia nikwambie wewe. Naona sasa
Ni yalaumu yangu macho yaliyokuona, amani wangu moyo uliokupenda, amani huu mdomo umekosea kusema, nakosa furaha yangu kwa kosa nisilolijua. Hivi kupenda ni kosa, nisamehe kama nimekukwaza.